Sisi angalia kamera.
Na kuna belea hapo ndani na Jack Daniel.
Babe, hadi namshika nikisema babe.
Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how.
I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
So it was actually time to now go and see City 254. And you know, hakuna venye ningetokelezea huko mikono kavu. So I told my boyfriend, let's go do some shopping.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole
City tuende tumsalimie and
Jana was just that day that tulikuwa tumetulia, babe akasema, "Hey, let's go visit City."
mnajua singe miss kuweka tu scones because when I heard the story of them two together, the part yenye ilini touch sana ni, or rather the part that really caught my attention was the part alikuwa anasema he was taking that brotherly role yenye alikuwa na kwa bakery, so and had to find a way feature some scones. Babes ni yeye alikuwa na decide anakula nini,
Na tunafika super, aki tunafika super, mi aki sijui baby girl wangu anakuanga aje. Baby girl ndio anafaa kujua shopping like nini inahitajika. Then amenirushia ngori yako like, we kwani hujui beshte yako anapenda nini?
eu kula nini. But kitu moja nilinotice alisema, do not buy him unga ya ugali. Na mimi nilikuwa nadhani hii kirende, hii rende, mbona haipendi unga ya ugali?
Anakula ugali, nasema huwa hakuli ugali.
But niliinsist, I was like, nope. Tuweke ka 2 kg ka unga ya ugali. You can get a friend actually, anaweza kuja miss ugali, so tukabeba.
Babe akachangamka na hivyo nini mbili tatu. Tukabeba whatever we had to, na tukaingia tuanze safari, we go see my friend.
And we got there. He was excited, of course, to see us. But nilinotice alikuwa shocked. Like hakuwa anaamini Julie actually came. I could see he was shocked, but he was just playing it cool, I think. And the moment tulifika tu hivi pa, trendy mood ika change.
Nilienda kwa city. When vile tulifika niliacha babe kwa gari, mimi nikaenda kwa city. Na it's still the same house yenye nilikuwa nawaambia when mimi nilikuwa nimekwama and everything, mambo ikaenda vibaya. Pale alini welcome. So when I got into the house, then the memories started flashing. Unajua mimi kitambo sikuanga naelewa venye tunasemanga, oh, Baha anakuja analia kwa kamera, tunamuita oh, Bahati wa kulia, nimefanya nini?
I don't know the environment ilimkumbusha nini. The mood was totally different. I could tell actually he was avoiding the camera, he was just silent, he acted like he was on phone or anaangalia director. We had a director pale, we had gone with Yvonne Magaya, and we had gone with Ole Jomo. Thank you so much for being there for us and directing.
Hata when tulikuwa tunapita, the people who know me from around that place, wenye walikuwa wananiita ule kijana wa kinyasa, they were all excited and they were like, "Hey, trendy, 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 trendy," because I've been there and they know me so good, they know me so well. Then now it's at this time I'm coming back and it's like everyone is just happy. Nimesikia babe akisema pahali mood yangu ilichange. Mimi I could see people's reaction. Then I've been thinking to myself, the way people are so judgmental, people coming throwing shade at you, na hawajui, they don't even know half ama quarter of your story, because mimi have been there. Watu wamenitroll online, watu wamenitusi, watu wameongea venye wanataka kuongea all this while, not knowing what has really been going through, what I've been going through. Na the worst thing is that these people were talking online, wako tu. Then there's these people that really know what actually happens, wako, they have been like, hiyo area ilikuwa inanikumbusha tu everything. Like ule nikiona mama pale kwa kibanda anajua uboy from A to Z. Nikiona, so I was like, these people really know what my life ama what I've been going through, ama like they really have the details, but hawako judgmental. They don't talk ati vibaya kukuhusu. They don't come at you. They're just happy when they're seeing at least there's something good happening for once in your life. So I kinda got emotional. So
And we went there and the part obviously yenye ilikuwa inani excite sana ni hiyo ya scones. I wanted him to actually demonstrate venye alikuwa anaficha hizo scones, 'cause kulikuwa na security, kulikuwa na all those things and all those things. So I carried some buns
alikuwa anaenda kwa ile bakery alikuwa anafanya, anajua tumeshinda njaa the whole day, anaenda anabeba mkate, anaficha scones packet mzima analeta. So babe kwa supermarket, babe aliitisha scones with the one purpose ama one aim of anataka kupelekea City scones, atuoneshe ama tudemonstratie venye alikuwa anafanya. So
because of the, I think the scones I thought were the scones, so nilibeba buns and nikamwambia, "Bana, ndio hizi buns, show us how unaficha scones hizi," na ilikuwa paketi mzima kila siku. And it's in that moment that he said something that was very interesting, and it was also a shocker to Trendy, because I think this whole time alidhaningi City 254 alikuwa anamfichia scones.
to give them the scones for demonstration and everything. Then I came to realize something that I really didn't know, literally, because najua mi nilikuwanga najua, oh, City ameenda huko ameficha scones. It was risking his life. It was not risking his life, he was risking a lot, because najua hii ni job, then hufai kufanya vitu kama hizo, then he was doing it. So mi sijaijua how, unajua ni babe aliniuliza hiyo swali ndio ikani hit, like how was he doing this?
He actually said that hakuwa anaficha, 'cause anyway, kama ni kuficha, mbona alikuwa anakuja nazo kila siku? He actually used to have it written down, yani kila time anapita hapo hivyo ameandikiwa anakatwa kwa mshahara.
So that is one thing that really got to my head na ikanimess, because I'm like, this guy was risking so much, he was putting a lot at stake, na alikuwa anafanya hivyo out of goodwill. Like it wasn't about ati giving, ati kuna kitu alikuwa anataka from us, ama it was just out of goodwill. Then at that point tena nikakumbuka there's a time tulikuwa tunapika na beshte yangu kwa nyumba nini nini, gasi yetu ikaisha na tulikuwa tumekelea kaugali bwana. Ikabaki gasi ikaisha in the middle of everything, hata hiyo ugali ilikuwa imeanza kushikana. Then nikatoka tukishangaa rada ni gani, nikapatananga na City alikuwa anaenda kununua supper, alikuwa na 8 bob. Then akaniuliza nini mbaya, nikamwambia gasi yetu imeisha, bla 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 bla, na akanipea hiyo 8 bob yake. Me, I knew he had other cash, nilikuwa najua maybe alikuwa na pesa nyingine or something. Then jana we are talking about like the same story na tunacheka hapo, having fun. Then the guy is like, hata siku nikikupea 8 bob, hiyo ndio nilikuwa nayo juu chini. And this is just one person that mimi personally namjua, but kuna vitu nimekuja kujua recently, like alikuwa anafanya tu ile out of just helping a brother out. Now it really got to me, 'cause sikuwa najua like someone would do something like that.
Naiba alikuwa anakatwa kwa mshahara. You're such a great, great, great friend, and I see how you two bond and talk and just funny and joking, and it's amazing. And mention something that got my baby. I think my baby wanafaa aelezee vizuri the part that actually got him good, because there is a point where I just saw him just started I just saw him start crying uncontrollably, like
It wasn't from a point of ati anafanya hivyo for something, or it was just out of ile ubeshte. So I kinda got carried away. Msini blame. Mkitaka kuni blame pia mnaweza ni blame.
we had to pause the camera, we had to just to take a moment, let's take a break, kumconsole, kumwambia it's okay. You know, sometimes, and I kind of feel him because kuna that part pia nilienda kwa roots back to the slums where I came from, and yo, the mood yani tu ya kuingia hivi and remembering everything, and it's just like, and imagine for me it was like over 15 years, over 10 years away from that slum where I grew up. For him, everything is just so raw, as raw as last year. So I think a lot was going on in his mind. A lot was going on in his mind. And I remember telling him, it is well. It's okay to remember, thank the Lord, never get too comfortable. Understand you have a bright future ahead. Mahali umetoka does not actually determine your future. So this is painful, and it's a sign of, you know, it's actually, this is a perfect example of what God can do. Mungu anaweza kutoa huku. I know you still have a long way to go, lots of plan for you. It's not the end, hata hujafika, hatujaanza, tuko warm up, but hii ni reminder tu mahali umetoka. So take heart and be happy. Na I told him, things zikisonga vizuri for you and you're stable enough, I know you still have friends there, they're still struggling, they're still in the dark. Be their light, just be their light. So tukamaliza hiyo session. We had a little catch up. Mi wachana nitoke kwa screen, niwasikize, niwaone.
Cha tuone.
Haiko inasikika.
Hatuko nasikika?
Mpatie hiyo, mpelekee hiyo.
Leo nimekuwa kabahanye, leo nikulia tu.
Aki, my baby is just crying.
Leo nikulia tu.
And
Ni bahati tena. So guys, these are my G's. Hawa ndio watu wamekuwa na mimi all through. Mnawajua, si mmekuwa mkiona tukifanya mambo. I didn't expect it to go this way.
director, abu kwanza director, abu angalia vile director amedunga.
Umefanya nini?
Amedunga,
Hey, amenishinda hadi luku bana.
Bana. Nini bana?
Wewe.
Toa jacket tuone, toa jacket.
Ai, ai.
Naweza sema ukweli mimi
I'll stay jacket.
Toa jacket
nikikasirika.
I'll stay jacket.
Ah, sisi anasema
tuone.
I'll stay jacket.
anaweza sema ukweli.
Niseme ukweli ama nisiseme?
Asema ukweli.
Mi si eti na roast mtu. Niseme ama nisiseme?
Acha, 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 acha.
Nicheze chini.
Cheza chini.
Sawa guys, kama mna kuna siku nimeenda kunaitwa aje huko Zima. Nikaenda kwa hoteli fulani. Mama nauza hapa akaniambia mbona unafanana na kijana yetu City 254? Nikamwambia huyo simjui. Ati na umevaa shati kama yake.
Ah, we. Amecontrol hapa hairstyle na anatuvalia kofia. Hebu tuone hairstyle bana. We, ni nini?
Sisikize. Sasa
Ashukangi nywele ni leo tu.
Aliamua, walisikia tunakuja akaamua
Alisikia tunakuja akasema ingia salon.
enda waangalia kwa interview nilifanya juzi. Kama siko hivi.
So, hauko hivi.
Eh.
So huyu ni director wangu anaitwa Lejomo pia, he has been there through. Tumekuanga hivi. Dawa wapatanangi sana na sijaijua ni kwa nini. Hebu tuambie leo ni kwa nini.
kwa nini? Eh?
Patanangi.
Hiyo ndo mic yetu.
Oh, unajua ni kwa nini hatupatanangi?
Hebu tuambie kwa nini hampatanangi.
Kwao ndio walikatanga kunisaidia karai. Na nilikuwa nimekomboa nyumba kwao.
But sio mimi.
Na wananiambia
But si huyu. But
Si mimi.
ati ngojea mama yetu akuje.
si huyu.
Guys,
Vijana wakubwa hivyo wananiambia ningojee mama yao akuje. Shika simu.
Sio mimi, sio
Shika, shika.
Jitetee.
Jitete. Si nilikuwa nimekomboa nyumba kwenyu.
hey, hapo by the way umenirusha kwa ngori. Na sio mimi nilikuwa na deal na wewe.
Nilikuwa
Mimi kwani mimi nilikutanga ukaniambia unataka rent.
I'm not doing this with you guys.
unasikia? Bora ni kwenyu bro, ni
not
Kata.
kwenyu.
happening now.
It's not happening now, but hawa ndo huku ndo mtaani huku.
Hmm?
Before I was at the other place ile tulifanya house tour na babe, nilikuwa huku. I was around this place. I wish tungepata time tungeenda kwa hiyo nyumba ya mabati yenye mnashindanga mkitaja hapo comment section, but sidhani kama tutakuwa na hiyo time.
Kubala nyumba.
Haiko mbali, iko tu hapa around.
Naweza taka kuona hiyo nyumba ya mabati.
Nataka kuona.
But I think haiko vacant.
But sasa iko na mtu.
But labda tuionee nje.
Labda muione nje.
Ah.
Na hiyo ndio tulianzanga na ka mattress na mbao.
Nilikuwa namwambia hakuwa naamini.
Ati sikuwa naamini.
Hebu naambia babe, all this happened si kitambo, last year.
What do you mean sikuwa naamini?
Haamini.
Hapa si ndio ulikuwa umetoka kwa ngodi.
Nilikuwa nimetoka kwa city, nilikuwa nakaa na city.
Hapo sasa ndio alianza kukaa peke yake.
Sikuwa na makao.
Na hakuwa anajua huku fiti by the way. Mimi ndio nilimshika mkono kuanzia hiyo time. Hiyo hata nyumba si ni mimi bado nilikutafutia.
Nilikuwa namwambia mimi aki sijui Ruiru. Ruiru nilikujanga tu hivi wa bila plan, bila anything, bila sawa. Ndo amekuwa kini, huyu ndiye amekuwa groundsman, huyu ndo mtu wa mkono, alafu usa ni ule bazu.
Next time tunakuja
So
Kiongozi.
kuona Ole Jomo. Juu Ole Jomo amenyamaza.
Si yako hapa, si mnamuona saa hii.
ako na story, ako na story.
Yeah, now today was focus was on you. Next time Ole Jomo, unaona?
Haya, hiyo penye ameonekana kwa video yangu akatwe, angojee yake.
Ngojea.
Angoja video yake.
Angojee yake.
So
Ama yake pia nikuje nidandie.
mi naweza ambia hivi nyi wawili. Right now si ati niko place naweza taka kukua ama siwezi sema ati nime make it or niko at a better place than you guys, but I just appreciate the effort.
Naombe utawasahau hata kuenda aje.
Unaona ile kitu kidogo, milango zikifunguka, ai, tunapepea pamoja, hatuwezi pepea ati mimi peke yangu.
Wewe wasahau.
Ndo maana mi I'll always mention you guys in my videos nini. Kila siku tuna communicate na huyu na huyu, kila siku. Hakuna siku ishaipita unless tu maybe ako shughuli zake ama niko shughuli zangu. But guys, never burn the bridges. Hey, usiwahi.
Umesikia? Never burn the bridges. Huwezi jua unatakanga
Usiwahi ondokea. So unaona Yvonne anashangaa leo Trendy anakuwa kafukusui. Leo Trendy analia.
Maybe
But me actually I don't care.
God, sitai kusahau.
God.
hey God wewe.
Sitai I don't want to refer to Bahati, watu walisema oh, but usiwahi, watu wenye uko nao currently, whatever the situation is, hao ndo mi kama si hawa I will not have been to, singekuwa na YouTube channel, singekuwa na anything, cause at the end of everything ni hawa watu wawili wameni push, wamenieka hapo.
Sitawahi kusahau.
So that's why it's getting so emotional. That's why I wouldn't mind nikiwa emotional on set, najua mta comment and everything, but ni real, it's what is happening. Si ati kama hata ingekuwa off camera it wouldn't have been any different.
That is real, yeah.
Wacha hata hivyo. Unaona hiyo video yenye mlifanya? Imagine niliwatch nikiwa peke yangu na nilijikuta natoa machozi na niko peke yangu.
Sasa anajifanya buzz lia sahi.
Leo tu nimejifanya gangster. Wacha tu.
Wewe unajifanya jambazi.
Hiyo siku ni hadi nikajiuliza, ai, kwani ni nini nimesikia hapa ama ni nini amesema? Hadi nikarudisha video nyuma. Penye ulitoka ukaenda alafu baadaye ukarudi. Hapo ni
It was very emotional actually watching that.
Nilikuwa nimeshindwa, hata singerudi, ni vile tu.
hapa hadi mimi nilifeel. Hapa hadi mimi nilifeel na nilikuwa peke yangu hadi nikazima TV nikalala. Na nikakutext nikakwambia, si nilikwambia hivyo?
Text. Guys, hii ni video ya Beb, msishangae kwa nini niko huko sana.
Msijali, wacha tu.
Beb kuja hapa sasa nitoke nikalie huko.
Au si
Kuja umalizie video.
Nikalie na ngoma za Otile Brown. Anayekupenda hakupendi, unapenda mwingine, anapenda mwingine. So I think Beb anachukua vitu tumeletea City kidogo. Hataonyesha ni nini cause it doesn't really necessarily have to be on camera. Director anasema simu yake. Alikuwa ananirecord nikilia, najua atapost TikTok apate 100K. Waniite kafukuswi, bahanye, nani nani, but
I think we'll be seeing more of City 254 and Ole Jomo.
Ai, saa hii sasa nataka wageni.
Tumekuletea something small. Something small.
Hatufai kutaja vitu ziko hapa, but City hiyo keki si tuna share.
Kuna nimeona favorite yangu hapo chini.
See, angalia kamera.
Na kuna belea hapo ndani na Jack Daniel.
Babe, na hata hadi namshika nikisema babe.
Iko.
Kai. Ni hairstyle na kuchanganya hapa.
Mumesikia venye nimesema? I adapt mtu ako na miaka 26.
I will walk out of this. I will walk out of this.
Asha confirm.
Acha nikae hapa hivi.
Now Lejomo.
So, see you on Wednesday. We will be coming to spoil the hell out of you.
Palmol, La Viva.
Guys, mumesikia?
Tuko na Viva Wednesday.
Tunakuja.
Mumesikia?
Hii inakuja tu juu yako City. Si ati mtu ameniinvite, si ati nalipwa, si ati ni promo.
Babe. Hiyo siku heri hata unaona zile acha nisiongee.
Si ni promo. It will be just for you, eh?
Lakini bi imagine nikakosa kukuja.
Hebu aki this weno, hii weno tulikuwa tumempromise, nilikuwa nimemconfirmia.
Hatuwezi.
Mpaka nashinda nikiwauliza dada.
We had a meeting ya watu wa WhatsApp.
Nilikwambia tuko na nini?
Lakini aliniambia na nikaelewa.
And hiyo meeting juu ilikuwa ina happen online, wase naona suggestion, meeting haishi. Na maisha inaisha 1 ndio kabla nioge, tukaona hii
Tuna force.
Tumekuangusha. But Wednesday
Alinielezea.
Yes.
we meet at La Viva Spa Mall.
Hata wananiku.
And it was amazing. It was so amazing to see how his friends were actually happy for him. They were happy that he not only found love, but also he was in a better place, happier place. And you could see how they would look at him. It's from like, wow, yani Trendy tu ametuacha tu huku. Unaona, sisemi ati bado wako huko, but ni ile like, wow, si ni juzi tu tulikuwa na Trendy hapa. Yani ni funny how life can change, or rather one minute unaishi hivi, the next one unaishi hivi. I could see they had still a lot of questions. At first, Olejomo kuna clips za hukuweka sounds, alikuwa a bit shaky or in disbelief. It was amazing anyway. It was amazing. After that, we came back home, and City said something that on Wednesday akona bash yake sijui iko La Viva. Yeah, alisema iko La Viva and wanted us to go come through for him. And he's pretty much part of the family or the crew now, because his friend are my friend. He will be introducing me to more friends and more friends. Actually, you were to come, or they were to meet with you. We had to wait for you. You came late, but there's another time. He said he has a whole crew I want to introduce me to ya mabeshte wake, wale wenye anasema ni mabeshte wake. There's always another time we will catch up, we'll meet. I hope to see you guys on Wednesday, God willing. I hope the schedule will allow, but one or another, I personally, I am wishing you a happy, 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 an early happy birthday. You are a great person. Continue being a great friend to people out there, and may God bless you. On that note, on Sunday, this coming Sunday, I have an amazing, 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 amazing project that I'm doing with my fans. My fans were Julie the Traveller. Tutakuwa tuna hang out on Sunday pale Children's Home. There's a WhatsApp group for the fans. If you've not joined, join please. It's only for the fans. Mimi sitaki usiumie tu roho bure kama wewe ni team kuchuna majani, kama wewe ni team kubet, sijui kubet tu, sijui watu vikombe za plastic. I just don't want that vibe. I don't want that energy. I just need people who are positive, team kupepea, people who are grateful and happy, and they just want to have a good time and they have a helping heart and they will just want to come through. We use that chance to play games, interact, get to know you, get to know me. We get to give pads, we get to eat together and just have a good time. So that is one thing I'm looking forward to it. And we have so many, many, many other projects that are coming up. I do appreciate you guys so much. Yeah, let's keep subscribing, sharing, and commenting. Okay, one thing that was clear yesterday was that the boys, okay, hakuisema na ubaya, but he kind of insinuated that I've taken the boy Trendy away from them, because ever since we started being together, they've not been hanging out as much, they don't meet as much, and I felt it was like a little complaint, which I kind of understand. I kind of understand. But babe, if you're watching this, you should know that you're free to meet your friends, to hang out, go play PS, go play pool. Your time is important. And so his friends, I hope you don't feel like I'm taking him away from him. Nobody should feel anyone is taking anyone from anyone. He's all ours. We love him. You guys can have your time and we can have our us time. But you kind of have to understand him also. Sometimes it may not happen as frequent as it used to because he's too busy right now on the ground. He's trying to make some changes and improve on himself. Projects kwa grao, a lot of shooting because we have something amazing coming up for you guys. So it's a lot going on kwa grao. Akipotea msikue hivyo yani, msikue hivyo. Otherwise, generally everything was perfect. After that, we went cheza pool kidogo, they catched up, and yes, I can't wait to meet them on Wednesday at La Viva.